Alexander TV for professional update.
Moja kati ya taarifa ambazo sasa hivi zinafanya poa kitaani ni baada ya Dick Real kutangaza official kwamba anatoka na bimdada anayefahamika kwa jina la Rizzy Love James. Wote tunafahamu fika kwamba Rizzy Love alikuwa ni mrembo ambaye alikuwa karibu ya Perfect Boy au P-Boy Striker, lakini baada ya Dick Real kurudia mahomeboy, alikuja moja kwa moja na mashambulizi kwa Perfect Boy na kutangaza official kwamba atakuja kumzima hivi karibuni. Na pigo la kwanza ambalo Dick Real amekuja nalo ni kutangaza official kwamba anamzingatia au anammiliki Rizzy Love. Na leo taarifa ambazo tumekuja nazo kwako, Rizzy Love ameweza kumvua nguo Perfect Boy. Ha? Namaanisha nini? Rizzy Love ameweza kumvua nguo Perfect Boy. Namaanisha nini? Rizzy Love ameweza kutangaza official kwamba amekufa amehoza kwa Dick Real, kitu ambacho of course hakuweza kukifanya kwa Perfect Boy hata siku moja, kutangaza katika mitandao ya kijamii kwamba anatoka na Perfect Boy alimaarufu kama Babu P-Boy Striker. Okay, poa. Tofauti na hicho, labda maisha yako ya mahusiano, mambo kama na hayo yakoje?
Maisha yangu ya mahusiano yako poa na yanaweza yasiwe poa.
Yeah. Mhm.
Mm.
Yako poa upande gani?
Yako poa kwa upande naojua mimi, upande wangu mimi mfano.
Okay. Mhm.
So siwezi kuhadisia.
Mhm.
Eh, siwezi kuhadisia.
Yeah.
Mm.
Mwanangu Mwaga Sombe pale ana mtoto mmoja, ana mke pia. Kwa upande wako una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja, James.
Anaitwa nani? Ni wa kiume.
Ndio,
Sio hongera, ni jembe.
jembe kabisa.
Okay. Valentine ulikuwa umetoka na Brother P. Vipi kuna issue gani kati yako na Brother P? Lakini pia before kuna picha nyingi ambazo zilikuwa zimetrend kuhusiana na ambazo zilikuwa zimekuhusisha wewe na Brother P. Yaani kuna issue gani kati yako na Brother P?
Ah, hamna issue yoyote kati ya mimi na Brother P. Sema kuna issue fulani tulikuwa tunaisuka, so sasa hivi issue imeisha, kiufupi tuseme yani kila mtu yuko kivyake.
Oh yeah.
Eh.
Mlikuwa mnasuka issue gani?
Ah, kuna issue tu fulani tu hivi za kibinafsi tu hapa.
Mhm.
Eh.
Mlianza kufahamiana lini na Brother P?
Na siwezi kuhadisia na siwezi jua ni lini.
Hauwezi ukajua.
Ah ah.
Ni kitambo sana.
Sana.
Sana kabisa.
Mm.
Kipindi ambacho mnaungana na Brother P, nini ambacho kiliwaunganisha hasa?
Kilichotuunganisha ni kazi, so kundo hiyo issue ambayo nilikwambia kwamba kuna issue fulani tulikuwa tunaisuka, so na mambo yameisha, kila mtu yuko kivyake yani.
Aha.
Eh.
Kwa hiyo iliisha pale mlipoenjoy Valentine Day au vipi?
Hapana, pale tulikuwa tumeenda tu kama mtu na rafiki yake vile. Ah.
Aha. So yameisha vipi sasa? Kwa sababu ina maana tutarajie kutokuwaona na Brother P tena.
Yeah, inawezekana hiyo.
Inawezekana.
Mm.
Umeshamlamba limbwata au vipi?
Sio.
Labda brother ameshapigwa kibuti.
Hapana.
Lakini walio wengi walikuwa nafikiria labda kuna mahusiano ya kimapenzi kati yako na Brother P boy.
Hapana, kuna mahusiano yoyote yale.
Hakuna.
Mm-mm.
Kwa michezo ile lakini.
Ah, mbona michezo ya kawaida tu?
Kwa sababu niliona ni kama vile ina maana hey, shika nikushike hivi.
Hapana.
See.
Ni michezo ya kawaida tu, kama vile naweza nikaja hata nikacheza na wewe hivyo yani. Eh.
Kwa sababu pale Brother P, kwa sababu niliona kuna mdada mmoja aliyeingia pale labda kujikosha hivi kwa Brother P, alafu kama ikawa inakuumiza hivi, ukaingia direct pale, ukaingia kati kwa kati, ukawa na nini maumivu. So watu walifikiri labda kuna mahusiano mpaka mtoke ninyi wawili Valentine, alafu kama kisare sare kidogo hivi. So sare kivile, lakini hey, mimi niliona yale.
Hapana. Hamna, ni ya kawaida tu. Hapo mimi sikujua kama yeye atavaa vile na kujua kama mimi nitavaa hivyo. Eh, kwa hiyo tulikutana pale ndio ikawa kama vile ulivyoona.
Okay.
Eh.
Lakini uwepo wako na P-Boy ushagawahi kukuletea changamoto sana?
Hapana.
Hujawahi?
Haijawahi.
Okay. Ina maana hakuna yeyote ambaye labda ashawahi kukuandama na kuona sana na Brother P, sijui kuna nini? Hakijawahi kutokea hicho?
Haijawahi.
Haijawahi.
Mm.
Kwa hiyo mko naye peace tu.
Ya kawaida.
Kawaida. Hivi mara mwisho kuonana ilikuwa ni lini?
Siku ile ya Valentine au mshaonana tena?
Hapana, siku ile ya Valentine ndo tu siku yetu ya mwisho mimi naye kuonana. Mpaka leo sijaonana naye tena.
V SMS vile, nimependa siku ya leo. Bado.
Hizo hamna.
Hajakuandikia labda Valentine imepita vizuri.
Hamna hizo message, hakuna hizo.
Hakuna. Okay. Labda ulisema kuwa hakuna mahusiano yoyote kati yako na P-Boy
Hakuna mahusiano ya kimapenzi, hakuna.
ya kimapenzi hayapo. Labda ghafla Brother P akaja ametupia pamba. Rizi na nini? Nafutiwa na wewe, mambo kama hayo. Anaweza akapata nafasi.
Da, mi kwanza siwezi nikachukulia kwamba yupo serious, so lazima nichukulie ni utani, maana tushazoeana vile, kwa vile yani tulikuwa na ukaribu fulani hivi, mazoea zoea fulani, so nitachukulia poa. Ndo kama hivyo.
Akakuaminisha kabisa mimi niko serious na siku mbili tatu nataka nifanye ya kufanya hapa. Apige hatua ya kuingia katika maisha ya ndoa na wewe. Haiwezi kawa fursa nzuri kwako hiyo.
Hapana, mi siwezi penda kiufupi.
Hawezi penda. Kwa nini?
Siwezi penda tu.
Lakini unavyoonaga mna mache. Mnapendeza nyinyi wawili.
Sasa ndo sijui hiyo wanaona watu, baki mimi siwezi kuona.
Mwanangu waga unaonaje yeye na Brother P?
Wanapendeza sana.
Wampendeza. Watu wanasema wanapendeza. Lakini inaweza ikawa ndoa nzuri au vipi?
Ya, inawezekana, inaweza ikawa ndoa nzuri, so kwa vile tutakuwa tumezamiria mfano kufanya kitu fulani hivyo, tumezamiria mimi naye tuoane, tunaweza tukaoana, lakini kwa vile mimi naye hatupo kihivyo, kwa ndo maana tunachukulia hivyo poa tu.
Okay. So kwa wasanii hapa nyumbani wewe mara nyingi wago unamkubali nani?
Ya, mimi lazima nimkubali pia.
Nilikuwa na kumbe unamuelewa sana P. Mimi nifikia hapo utasema mtu mwingine.
Namuelewa pia.
Kwa nini P?
Na namuelewa tu uimbaji wake, kuvaa kwake, so namuelewa kihivyo.
Kila kitu chake.
Yeah.
I say, yani ana nafasi kwa. Nafasi ni kubwa.
Hamna nafasi. Sema inaweza ikawepo nafasi lakini
Lakini kwa Deck Real amekuwa mwepesi, amekuwa na uharaka wa kusema kwamba anatoka na Deck Real na amekufa, amehoza kwa Deck Real. Ni kwa nini mashambulizi haya hapa yanakuja moja kwa moja kwa Perfect Boy? Wote tunajua kwamba sasa hivi Perfect Boy ametimba mtaani na anavimba kwa sababu kuna kazi yake kubwa ambayo ameitoa na Team Striker ambayo ameifanya na Sevia pamoja na Huba ambayo inafanya poa sasa hivi mtaani na inasababisha Perfect Boy kuvimba mtaani. Lakini Deck Real aliweza siku moja kukubali kuwa kazi hiyo hapo ni kubwa, na kitu ambacho atakuja kukifanya atakuja kuzima kazi hiyo hapo. Je, ndo ameanza mashambulizi ya moja kwa moja kuzima kazi ya Perfect Boy? Mimi na wewe hatujui.
Yeah bro, majuzi kati hapa alifanikiwa kupiga exclusive na Mr Perfect Boy. Nikizungumzia Perfect Boy namuelewa.
Nampata.
Yeah, P-Boy Striker aliweza kuzungumza kwa kuhusiana na ngoma yake ambayo aliachia hapa karibuni inaitwa jina la Singomaza. Sijui kama ushaisikia ile kazi.
Ah, nishaipata.
Ulionaje?
Ngoma kali.
Asia. Anatamba sana mtaani na kusema kuwa kama Diki amekuja na anajiita mfalme kweli, apangue kazi ile. Au sio? Sijui kwako unazungumziaje swala hili?
Naipangua. Bila shaka. Yeye ananijua. Yeye anajua vizuri. Nikivalia sola njuga nimelivalia njuga. Nitaipangua na atakuja kushuhudia mwenyewe kwenye media. Labda adanganye.
Au sio?
Ile mimi naipangua vizuri sana. Ile project kama zile ni kwa upande wangu mimi nazifanya sana. Alafu zaidi ya zile mimi nazifanya sana. Kwa hiyo ile project ni kali. Na sio rahisi kupangua usipotumia akili.
Yeah.
Kwa hiyo lazima nitumie mbinu, mashambulizi yale ya kushtukiza yale. Kwa hiyo namuandalia mashambulizi ya kushtukiza ili niipangue ile ngoma.
Au sio? Kweli uliona ilikuwa ni kali sana.
Ngoma kali. Yeah, inajieleza ngoma kali. Yeah, lakini kwa kuipangua inabidi pia nitumie akili sana. That's why nimekuja na slogan kubwa sana ambao sijaachia kazi lakini slogan tayari ishakuwa on trending.
Katika posti ya Deck Real ambayo aliweza kuiachia jana tarehe 5 mwezi Machi mwaka 2024, ameweza kuzungumza kwamba Rizzy Love amehoza kwa Mr. Byabololo. Kama unavyojua kwamba sasa hivi Deck Real anajiita Mr. Byabololo kwa sababu kuna kazi yake mpya ambayo anasema kwamba ndo itakuja kudidimiza kabisa Perfect Boy, na kazi hiyo hapo itatoka tarehe 11 mwezi hapa Machi 2024. Sasa basi, katika moja ya posti ambayo Dick Real ameweza kuiachia kwenye Facebook, Rizzy Love amekuja kifua mbele na kuweza kucomment kwamba mai wangu, sasa jamani, mi nishaoza kwa Diki jamani. Alafu akaweka alama za mshangao, mai nipende mpaka roho ziwachome, ha? Na kupenda sana Diki wangu. Hapo namnukuu, mai wangu, sasa jamani, mi nishahoza kwa Diki jamani, nipende mpaka roho ziwachomoke na kupenda sana Diki wangu, ha? Alafu hii hapa ni kama upande wa pili lazima kuna watu watakufa na migudigudi ya moyo, au sio? Hatutaki. Hakuishia hapo, alizungumza kwamba hatutaki kushauriwa wala maneno ya umbea jamani, tulishajifia kwa ili penzi. Alafu Dick Real akaja akajibu akasema kwamba Riziki James kabisa, washauri na saa watupishe kidogo mpaka pale tutakapowakaribisha. Yeah. Eti washauri na saa watupishe kidogo mpaka pale tutakapowakaribisha. Alafu tena Rizzy Love akajibu akasema kwamba kweli mai, mi nishajifia kwa Diki jamani, mapashikuna embu mnipishe, nishaoza mie, Diki baba akakupenda. Mapashikuna embu mnipishe, nishaoza mie, Diki baba nakupenda. Alafu hapa Dick Real alisema kwamba nakupenda pia mami love, au sio? Kwa kuna maneno fulani hivi ambayo ni ya mahaba, kwa sababu Rizzy Love hakuishia hapo, alimalizia kuzungumza kwamba asante sana my dear. Of course ni kitu ambacho hatukuwahi kukiona kwa Perfect Boy akipewa maneno ya mahaba kiasi hiki. Ha? Nani asiyependa kupewa maneno ya mahaba jamani? Hapa Dick Real amenasa, ha? Kwenye 18 za Rizzy Love. Ni mapenzi motomoto, mapenzi murwa. Perfect Boy ni kama bado amejichimbia akisikiliza kingoma chake ambacho amefanya na Team Striker, lakini huku Dick Real anazidi kufurika na mapenzi murwa kutoka kwa Rizzy Love. Kama unavyoelewa, Rizzy Love ni moja kati ya mabimdada wakali sana, ni mrembo, ni mdada wa kupiga naye selfie. Kwa leo Dick Real anadhihirisha official kwamba yeye anamiliki Priskali. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako taarifa za kibabe za kiburudani hizi hapa ambazo nakuletea kwa siku ya leo. Hizi hapa ni zile za kindakindaki. Ha? Unafikiri Perfect Boy atakuwa nafasi gani baada ya kunyakuliwa tonge mdomoni na Dick Real? Je, ndo pale Dick Real atakuja kuzima moja kwa moja Perfect Boy au vipi? Nipisheni, nimemaliza.
Alexander TV for professional update.